Dunia ilikuwa imechafuka. Kwa hiyo katika mazingira yale ya kuchafuka, katika mazingira yale ya kuharibika, Mungu akatengeneza vitu vyema ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Katika kule kuharibikiwa kwa dunia na kule kuparaganyika kwa dunia, Mungu akatengeneza vitu vyema katika dunia ile. Na baada ya kutengeneza vitu vyema, tunaona akaweka nuru, akaona ni njema, akatenga maji na nchi kavu, akaona ni njema, akasema wawepo samaki baharini, akaona ni vyema, wawepo ndege wa kuruka, akaona ni vyema, akaotesha majani na vitu vyote, akaona ni vyema. Kwa hiyo vyote vimetoka katika uharibifu, lakini katika ubaya wote uliokuwa umeenea katika dunia, Mungu akaleta vitu vyema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapojitokeza mahali popote, analeta wema, analeta vitu vizuri, analeta uhai, analeta furaha, analeta shangwe, anatoa vitu vilivyo vyema katika uharibifu wa aina yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Wakoma walikuwa wameharibika na ukoma. Wameharibika na ukoma. Na walipokuja kwa Yesu akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Katika uharibifu wa ukoma, katika mwili kuharibika na magonjwa, lakini walipokuwa wanaenda kwa makuhani, walipokuwa njiani wakatakasika. Bwana Yesu asifiwe. Akarudi mmoja. Ziko hatua tatu katika maisha yetu. Kuna ubaya, na kuna kuja wema, na kuna kuja kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kunaanza ubaya, Mungu anatengeneza uzuri, halafu hatua ya tatu ni kubariki. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya tatu ni kubariki. Mwanzo sura ya 2. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote akaifanya. Akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona dunia ilikuwa imeharibika, na alipoumba akaumba vitu vyema, na akasema tazama ni chema, tazama ni chema, tazama ni chema. Tumeona hapa siku ya saba akabariki. Haleluya. Haleluya. Siku ya saba akabariki. Dunia imeharibika, akaweka vitu vyema, na hatua ya mwisho akabariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unanielewa. Nazungumzia hatua tatu zinazotokea katika maisha yetu ya kila siku. Panakuwepo uharibifu wa ibilisi, lakini Mungu anapotokea analeta vitu vyema. Na anapoleta vitu vyema, hatua ya mwisho anabariki ile result, yale matokeo anayabarikia. Wakoma wamegubikwa, wana ugonjwa. Mungu anawaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Walipokuwa njiani wakatakasika, wema ukatokea katika maisha yao. Mungu anasubiri warudi katika hatua nyingine ya tatu. Lakini tisa wanaenda zao, anarudi mmoja Msamaria. Yesu anauliza, wale kenda wa wapi? Mbona asijamaliza hatua nyingine? Yule Msamaria aliyerudi kushukuru akabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Akabarikiwa. Dunia imeharibika, Mungu akaumba vitu vyema, Akaleta nuru, akaleta mchana, akaleta wanyama, anasema ni vyema, ni vyema, ni vyema. Siku ya saba Biblia inatuambia Mungu alimaliza kazi yake yote akaifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba. Haleluya. Anamaliza na hatua ya tatu ya kubariki. Bwana Yesu asifiwe. Fundisho letu siku ya leo ni lipi? Unaweza kuwa unapitia katika misukosuko, unapita katika magonjwa na unamuomba Mungu, Mungu anakufanyia mambo mema. Lazima urudi kumshukuru. Na unaporudi katika kumshukuru, Bwana anamalizia hatua ya tatu ya kubarikia. Haleluya. Unapoenda kumshukuru Mungu, anafanya, anakubariki, lazima amalizie hatua ya tatu ya kubariki. Haleluya. Usibweteke unasema imekamilika, nimeshapona, ukaondoka. Mwanamke aliyekuwa akitokwa na damu amekaa katika shida, katika taabu, akarudi akasema nikigusa pindo za nguo za Yesu nitapona. Akagusa. Yesu akasikia nguvu imemtoka. Akasema kuna mwanamke amenigusa hapa, yuko wapi? Akina Petro akasema, Bwana, mbona wengi wanakugusa? Asema hapana, yuko aliyenigusa na mguso wa tofauti. Anatafuta yule mama amepona, lakini Yesu anatafuta amalizie hatua ya tatu ya kumbariki. Haleluya. Haleluya. Anatafuta mbariki amalizie, maana hata kama amepona lakini bado hajapokea baraka. Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Wapendwa, hata kama umefunguliwa, umepona katika shida mbalimbali, lazima urudi kwa Yesu mshukuru, maana kuna jambo bado anataka kufanya. Kuna hatua ya tatu ya kubarikiwa. Tunahitaji kubarikiwa, tunahitaji kurudi kwa Bwana, tumwambie Bwana asante, maana iko hatua ya tatu, na baraka zile zitakufanya uzae matunda katika mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Itakusababisha uzae matunda. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona watu wengi wanakuja, mchungaji niombee, unamwombea, anapona, lakini anaishia, humuoni tena kanisani. Tatizo lile likirudi, naona mchungaji utakuwa ofisini saa ngapi? Sasa unajua mchungaji, kwa kweli siku ile nilipona kabisa. Ulipona ukaenda wapi? Umepotea. Wakati unatakiwa urudi umshukuru Mungu. Umshukuru Mungu, kuna jambo bado anahitaji kufanya, jambo la kukubariki. Haleluya. Haleluya. Wapendwa, Bwana anataka kila wakati tuwe karibu naye. Anajisikia vizuri kama mzazi anavyoona mtoto asubuhi ametoka, jioni anarudi, yuko miguuni mwa baba, yuko miguuni mwa mama. Mzazi anajisikia vizuri. Haleluya. Amefanya kazi nzuri, amefanya mambo mema. Anakuja na kasabuni kwa mzazi, anakuja na kajitu fulani, kata ka kilo kanyama, anakuja na kwa mzazi. Nashukuru mama, umeniombea. Haleluya. Mama anamgusa kwenye bega, anasema asante mwanangu, Mungu akubariki. Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu. Wapendwa, lazima turudi kubarikiwa. Lazima turudi na maneno ya shukurani mbele za Mungu, tumshukuru, tumwambie Bwana asante. Na tunapofanya hivyo, Mungu anabariki. Haleluya. Anabariki. Kuna kubarikiwa katika kurudi kumshukuru Mungu. Kuna baraka za pekee Bwana anazoziachilia katika kubarikiwa. Lazima tulijue neno la Mungu kwa wingi na likae ndani yetu ili tupate maarifa na tuweze kuishi katika dunia hii kwa ushindi. Haleluya. Tusijue neno la Mungu kwa nusu nusu, wapendwa. Lazima tulijue kwa undani, tujifunze. Na mara zote tunapokutana namna hii tunajifunza neno la Mungu. Haleluya. Hebu fikiria wewe uliyefika mahali hapa siku ya leo.
Umejua umuhimu wa kurudi kumshukuru Mungu, kwamba kuna hatua ya tatu ambayo bado, na watu wengi wanaishia hatua ya pili. Anakuja anaponywa, lakini anaishia, haji kumshukuru Mungu, anaendelea na mambo yake, matokeo yake anakwama tena anarudi. Maana neno la Mungu linatuambia pepo linapotoka linaenda, wanajikusanya elfu zaidi, warudi tena kwa nguvu. Lakini ukirudi kwa Yesu, kwa Bwana akaachilia baraka ndani yako, wakija wanakuta moto umekuzunguka, wakija wanakuta ulinzi umekuzunguka. Haleluya! Wakija namna hii tayari unakuwa umeshawaona wale maadui wamekuja, maadui wamekuja. Bwana anafungua macho yako ya nuru. Haleluya! Maana Bwana amekubarikia, Bwana amekujaza nguvu. Lazima turudi kumshukuru Mungu, maana kuna hatua ya tatu ambayo Bwana anahitaji kufanya katika maisha yetu. Haleluya. Mungu akubariki sana. Kwa leo tunaishia hapo. Mungu awe nawe.